Ujue mnapolea mzazi, baba na mama, mmepata mtoto tangu mdogo mpaka mmemlea mpaka mtoto anafika darasa la 5, bado mnakaa naye chumba hiki, mnamfundisha nini?
Ehe. Kimoja. Na mnalala naye kitanda kimoja.
Kitanda kimoja. Ah, huyo akilala kalala huyo.
Kumbe
Watoto wenyewe sasa hivi umeniona, analala ikifika usiku anabana, asubuhi unasikia story anaenda kwa hadithi ya wenzie.
analala kisokoro kwinyo. Anaambiaje?
Baba ana tabia mbaya sana huyo. Ikifika usiku kila siku anampiga kweli mama.
Mimi sitaki, mimi mamisa nitakugawa bure wewe.
Wallahi lazima na bila pesa.
Ehe. Ehe.
Yaani mama, baba, mimi simpendi kama nini. Saizi anajifanya, mwangalie pale alivyokaa. Anajifanya anamchekea mama. Basi ikifika usiku anampiga, nakwambia mama analia.
Mama analia.
Mimi natamani kunyanyuka kitandani nikampige baba.
Mama analia, anambia niachie.
Mama analia, niache.
Niachie. Umeona eh?
Umeona hilo? Sasa yale anangoja Bi Mariam yale
Watoto sasa hapo mtoto mwenzie anamuuliza, mtoto mwenzie anamuuliza hivyo, anampigia kila siku, anaweza kukaa siku mbili, siku ya tatu akampiga.
ampige, anampiga. Anaweza kupumzika siku 3, siku ya 4 anampiga. Tafuta na chumba hata cha jikoni, cha uani, cha watoto.
Kabisa.
Umeelewa? Sasa hapa ongeza familia. Lakini unataka asubuhi Mwajuma, Jumamosi Mwajuma, Jumapili Juma, Jumatatu Bakari, Jumanne Ashari. Sasa namna ile inakuwaje?
Inakuwa tabu.
Tena mimi nakwambia huyo ninavyokuambia mmoja, lakini wallahi nakwambia chumba kimoja mtu ana watoto wake 4.
Wanne, mwingine kagodoro chini.
Wanaweka magodoro chini, mama na baba wako kitandani, watoto wako chini.
Wanakuambia maisha magumu.
Maisha magumu, hatuwezi.
Ewa.
Madai yao, lakini vyuma la vijakaza.
Ni kweli.
Mnakuwaje mnakubali kuzaa watoto 4 5 kama vyuma vimekaza?
Bila kuweka mpangilio.
Bila kuweka mpangilio. Vyuma vimekaza, asubuhi na jioni mnazaa.
Na hapo akishasikia hivyo, siku mbili tatu inawezekana mzazi akapewa salamu na mzazi mwenzie. Hivi una habari mtoto wako usiku unavyolala naye anasimulia yote.
Anaota.
Basi anamkamata, anampiga.